Naam, habari tena ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni, mpenzi mtazamaji kutoka popote pale ulipo, swahiliacademy.com tunakuletea tena kipindi cha mwisho cha darasa letu la kutengeneza mfumo wa ulipaji malipo au payroll system. Ni mimi mwalimu wenu Bakari Saidi Sherembe, na tutaendelea na kipindi chetu kama pale tulipoishia mara ya mwisho. Kwa wafanyakazi wetu wapo pale kama kawaida, na kama unakumbuka tulikuwa tumezungumzia tu malipo ya mshahara kwa wiki moja ya mwezi wa Januari. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza sasa hivi malipo ya mshahara kwa wiki zote ndani ya mwezi wa Januari. Kwa unakuja hapo, una right click, unabonyeza insert, una right click, unabonyeza insert, una right click, unabonyeza insert. Weka as many columns, weka columns nyingi kwa kadri ya uwezo wako. Kwa wiki moja tunafahamu sasa na kuchukua tarehe, alafu kisha baada ya hapo unajumlisha kwa siku 7. Kwa wiki itakayofuatia itakuja kuwa kama vile. Kwa hivyo ukishikilia kwenye jumlisha pale chini ukasogeza mpaka mwisho, itakuja wiki zote za mwezi wa Januari. Tuko tuna bahati tumeongeza Februari. Kwa hii column tunaifuta kwa kuiselect pale juu, kaona kale ka mshale kanachoelekea chini, alafu tunafuta kama pale. Kwa hivyo hapa tumeweza kupata kwamba masaa ya kufanya kazi ya mfanyakazi kuanzia Januari 1, 8, 15 na siku zote kama hizo. Mkumbuke tu kwamba hizi namba ninazoziweka hapa ni namba za kufikirika. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe binafsi masaa yako yanayoendana na ofisi yenu. Ngoja nipitishe hizi kwa haraka. Tumeshapata, okay, kwa hiyo tumeshapata masaa yetu ya kazi ambayo yamefanyika katika siku ya Januari. Ama baada ya hapo tutahitaji kuja kuangalia muda wa ziada ambao watu watakuwa wamefanya katika hizo tarehe zote za Januari. Kwa hii nitaipandisha hapa juu, unakuja una right click, una cut. Tofauti ya kukati na kukopi ni kwamba ukikopi pale kilipotoka hicho kitu na sehemu unapopeleka vyote vinakuwepo, lakini ukikati ni kwamba unaondoa kabisa kitu kutoka ile sehemu iliyopokuwepo unapeleka sehemu nyingine kabisa. Kwa hivyo kwa hapa pia utaona kwamba tutahitaji kuongeza column kwa ajili ya tarehe. Kwa labda tuseme hii ilikuwepo ni overtime ya Januari, wiki ya kwanza Januari ambayo ni kuanzia tarehe 1. Lakini hapa tunahitaji kutafuta overtime ya Januari na wiki nyingine. Kwa hiyo nitaongeza hapa column. Njia rahisi ya kuongeza column, una select columns ambazo nataka ziongezeke. Kwa mfano hapa nataka kuongeza column kama 5, kwa 1, 2, 3, 4 na ile itakuwa 5. Alafu ukija hapo right click, ukiinsert automatically inakuwa inaongeza column 5. Hapa nitaweka 1 Januari, alafu baada ya hapo hapa nitachukua sawa sawa na kuchukua hii tarehe hapa, alafu nakuja najumlisha na 7 ili niweze kupata wiki zangu za mwezi wa Januari. Yes, hii nimepatia. Okay, kwa baada ya hapo masaa ya ziada unafanyaje? Una copy, unakuja na right click hapa, unakuja na una copy, alafu una paste ile formula hapa. Sasa uangalie kwa makini hapa, kuna kitu kimoja cha msingi na cha muhimu sitaki upoteze. Ukija ukiangalia, ngoja tuweze kuziona vizuri. Ukija ukiangalia hii formula hapa, hii formula inachukua seli ya Januari, lakini ukija ukiangalia hii formula hapa, hii formula inachukua seli ya Januari 8. Ngoja tuone kama utakuwa umenielewa vizuri. Ni copy tena, alafu kisha nije kupaste kwenye column nyingine. Yeah. Kwa hii ni Januari 15. Kwa nikija hii nikia double click, utaona hii formula na yenyewe inachukua tarehe za, inachukua masaa ya Januari 15 ambayo ni column ya F4. Hii kitu kwenye Excel tunaita ni relative addressing. Relative addressing kwamba automatically unapokuwa na copy formula kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Excel inatambua jinsi unavyo shift, unavyohama, na yenyewe inakuwa inazihamisha zile formula. Kwa hiyo hatujasumbuka tena kuanza kuandika if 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 sehemu zote hizi. Ukicopy tu ukipaste inamaliza kazi. Na pia unaweza ka highlight ile box alafu kasogeza hadi mwisho kwa inakuwa automatically ina paste. Sasa nadhani hapa tumefikia sehemu moja ambayo ili tuweze kutofautisha kazi yetu vizuri, kuna umuhimu wa kuzipaka rangi. Kwa kama kwa mfano hizi wiki tunazungumzia masaa ya kufanya kazi. Kwa kuangalia masaa ya kufanya kazi, tunakuja hapo tuna fill ili tuweze kuzitofautisha. Unaweka rangi labda ya kijani. Alafu tukija kwenye muda wa ziada ambao watu wamefanya kazi, tuna highlight kwa kushikilia, kwa ku left click na kushikilia mouse, alafu unaidrag au unaivuta hadi ile tarehe ya mwisho, alafu unakuja hapa tena tuna fill hii tuweke kama rangi ya blue fulani. Okay, kwa hiyo tumeshaangalia muda wa ziada. Tuangalie malipo ya mwezi wa Januari. Hii jumla ya malipo tuandike tu ni malipo ya Januari, malipo ya mwezi. Kwa hiyo tunaangalia malipo ya mwezi. Kumbuka huu mshahara au malipo yanayopatikana hapa bado hatujaangalia na nyongeza ya mshahara. Kwa hivyo napo pia hii ni lazimu ni cut ili niweze kuipandisha hapa juu, alafu kisha baada ya hapo nitahitaji ku insert columns za ziada kama tano kama pale nilivyofanya. Alafu hapo tutaweka tarehe 1 Januari. Kisha baada ya hapo hii inayopatikana hapa itakuwa sasa na kuchukua tarehe 1 Januari ukajumlisha kwa 7. Okay, kwa hapo tunasogeza tunapeleka mpaka mwisho. Tumezidisha na delete. Okay. So ukija ukijaribu kuangalia jumla ya malipo, tunaweza tukacopy haya malipo hapa, alafu uka right click ukacopy, ukaja ukapaste kwenye column inayofuatia hapa. Ngoja kwanza. Ukija kuangalia vizuri hii mishahara na hii mishahara, kuna tofauti mkubwa sana kati ya hizi namba. Mshahara wa mwisho wa mwezi wa mtu alipwe 1638 wakati alikuwa anategemea kupata katika wiki ya kwanza alipata 156,000, wiki inayofuatia apate 158,000. Kutakuwa kuna tatizo kwenye hii formula, labda tuje tuiangalie. Kwa hiyo ili tuweze kuona vizuri, Excel inakuruhusu kuchagua eneo, alafu kisha baada ya hapo eneo unalolichagua unakuja hapa kwenye view, alafu una zoom selection. Ingawa vinakuwa vinaonekana vidogo, lakini tutavuta au tutapata kuona vizuri. Kwa hiyo tupo hapa, nikidouble click hapa ili tuone hii formula, utaona kabisa inachukua hiki kiwango cha mshahara kwa masaa, alafu inazidisha kwa masaa ambayo mtu amefanya kazi.
Lakini nikija nikichukua hii hapa nika double click, utaona inachukua masaa ya kufanya kazi ya Januari inazidisha ya wiki ya kwanza inazidisha kwa masaa ya wiki ya pili. Hii ni kwa sababu ya relative reference. Angalia, tulichokuwa tunahitaji ni kuchukua mshahara kwa masaa nizidishe kwa masaa ya kazi. Kwa hivyo ili tuweze kuepukana na hili tatizo la relative reference, kwanza kabisa tunaondoa hii column nzima kwa sababu inatupa jibu la uongo. Ngoja turudishe tu muonekano wetu wa kawaida. Tuna hii column inabidi tuifute, kwa una right click, unakuja kwenye option imeandikwa clear content. Kisha baada ya hapo kwenye hii formula yetu tunakuja tunalazimishia kitu kimoja kinachoitwa absolute addressing. Hii ya mwanzo ilikuwa ni relative addressing. Hapa tunakuja tunaangalia absolute addressing. Kwa unakuja kwenye EC4 kuweza kukamilisha absolute addressing unaweka dollar sign basi. Na ama baada ya hapo ina maana kuanzia hapo nikikopi hii formula hapa nikaja nikaiweka hapa, utaona kabisa kwamba yes, huu ni mshahara kwa sababu umechukua ile column ya C4 ambayo ndo column ya mshahara kwa saa moja afu ikazidisha kwa masaa ya kazi ambayo mtu alifanya mwezi wa Januari. Kwa hivyo ili niweze kukamilisha hii kazi kwenye hizi seli zote, njia rahisi, una copy formula alafu unakuja una right click una copy, alafu baada ya hapo una highlight zile cell zote ambazo ungetaka hiyo formula itumike, unakuja una right click alafu kisha baada ya hapo unaweka paste. Basi automatically baada ya hapo formula yako inakuwa imeshatumika kwenye seli zote. Kwa hizi seli zote zinafanya absolute referencing, absolute referencing. Okay, kwa nadhani baada ya hapo tumeshapata malipo ya kila wiki, malipo ya kila wiki. Naam, ama baada ya hapo na hii nayo tunaweza tukaipaka rangi ili tuweze kuona tofauti. Unakuja home, unaweza ukawekea rangi kama rangi zipo nyingi sana, nyingine nashinda kuzitaja. Ama baada ya hapo tunakuja tunaangalia overtime pay, malipo ya nyongeza ya mshahara. Kwa unapo pia uta cut, uta paste hapo juu yake, halafu baada ya hapo tutaweka 1 Januari, lakini tukumbuke kwamba ni wiki zote za mwezi wa Januari, kwa hiyo tutaongeza column zetu pale, alafu una right click, unabonyeza insert, ambapo kwa hapa tutaweka sawa sana kuchukua Januari kajumlisha kwa 7, na baada ya hapo unachukua tu ile formula unaipitisha kwa utapata wiki zote za Januari. Kwa hapa tunajitahidi kutafuta nyongeza mshahara katika wiki zote za mwezi wa Januari. Hii tutaifuta, unaweza kufuta kwa pale juu, unaweza kuja kufuta kwa hapa, zote zitakupa majibu sahihi. Kwa hivyo nayo hii pia kama unakumbuka ni kwamba ukichukua hii yote ukaikopi kisha ukaja ukapaste hapa, haitakubali kwa sababu haifanyi absolute referencing. Kwa hiyo unatakiwa uelewe ni muda gani unatakiwa kufanya absolute referencing na ni muda gani unatakiwa uachilie iende relative referencing. Kwa hapa ili tuweze kukamilisha absolute referencing ni hii value hapa tunaweka dollar sign, tunaweka dollar sign. Kwa baada ya pale ukiweka enter, ina maana hii formula ya hapa peke yake ndio inakuwa inafanya absolute reference. Tunaicopy alafu tuna select cell zote. Safi. Tuna select cell zote, tuna right click kisha tuna paste. Fanya mazoezi sana. Ili kuweza kuondoa hii alama, unaweza either uka double click sehemu yoyote au ukabonyeza escape. Escape ni button au kitufe kinachopatikana sehemu ya juu kabisa mkono kwa kushoto kwenye keyboard yako. Kwa hapa tumepata nyongeza za mishahara katika kila wiki.
Nyongeza mshahara katika kila wiki. Hii column itakuwa ndefu sana, tuite tu jumla ya mshahara, jumla ya mshahara kwa wiki. Kuna hii nitaicut, nitaiweka kwa hapa juu, alafu kisha baada ya hapo hapa nitaweka ni tarehe 1 Januari, alafu ya to best fit kama kawaida. Nitakuja hapa nitaweka sasa na kuchukua hii nikajumlisha kwa 7, ukabonyeza enter, alafu hii formula ukaichukua ukaipeleka mpaka leo nimekosea. Twende tafuta tafuta, alafu nakuja na ya nasfuta. Hii yenyewe inachukua jumla. Sasa hapa ndo utakuja utaona raha ya kuwa na absolute referencing na raha ya kuwa na relative referencing. Nikikopi hii formula kwa sasa hivi nikaihamishia hapa, hii haitaniletea usumbufu kwa sababu, ngoja turudi, kuna vitu kadhaa kadhaa kadhaa. Hii nyongeza mshahara tuipake rangi ili iweze kuona utofauti. Alafu baada ya hapo tukija kwenye hizi jumla za mshahara, nataka uangalie hii formula inatokea wapi. Kwa hiyo ata select kama kawaida. Alafu nitakuja hapo kwenye view, nita zoom selection. Okay. Tuache kwenye 50. Okay. So tuta zoom in hapo ili uweze kupata kuona vizuri. Tupo hapa kwenye jumla malipo ya mshahara. Kwa kama unaweza kuangalia vizuri, niki double click formula inayopatikana hapa, hii inachukua hizi, inachukua Januari alafu inajumlisha na nyongeza mshahara kwa Januari. Nikija nikakopi hii formula yote hapa, alafu kisha baada ya hapo nikaihamisha kwenye column ya pili, tuna best fit. Utaona hii hapa inaenda relatively, itachukua tarehe 8 itajumlishia na malipo ya nyongeza ya mshahara tarehe 8. Kwa hapa haina shida. Kwa hapa tunaruhusiwa tu ku highlight formula nzima, tunaipeleka mpaka mwisho, alafu kisha baada ya hapo, ili hizi best fit usumbuke, unakuja tuna double click pale juu ya kwa tunapata jumla ya mishahara na bonus ya kila mfanyakazi katika wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano. Kwa hii mida unaweza kuweka ni miezi, unaweza kuweka ni kwa mwaka, kwa utaipangilia kutokana na jinsi utakavyokuwa unapenda. Kwa hiyo mwisho wa siku tu hapa naweza kutafuta jumla sasa, jumla ya mishahara iliyolipwa. Kwa hiyo itakusaidia katika hesabu zako na kujua ni kwamba kwa ujumla pesa kiasi gani imetoka katika kulipa mishahara. Kwa hiyo hapa hii ni rahisi, utaweka tu equal sum, alafu utachukua column kuanzia hii mpaka hii hapo, alafu tuta close na bonyeza enter. Kwa hiyo itanipa jumla ya mishahara ambayo inakuwa imetolewa katika kwa kila mfanyakazi. Kwa mfanyakazi wetu wa kwanza, nadhani nakumbuka katika kipindi kilichopita tunaweza tukafanya ile tunasema, kaja hapa kwenye tuna freeze panes ili tuweze kuona vizuri. Okay, sasa kwa nikija, ina maana mfanyakazi namba 1 huyu ndo ambaye anakuwa anapata hapa mshahara. Basi kona hii ya mwisho kwenye jumla mishahara tutaipa rangi ili tuweze kuiona vizuri. Na alafu kisha baada ya hapo tutamalizia kazi yetu kwa kuzipitisha hizi formula zetu. Kwa masaa ya kazi nitachukua hizi formula hapa, nitazipeleka mpaka mwisho wa masaa ya kazi, nitachukua zote. Muda wa ziada nitachukua na hapa, alafu unasogeza mpaka mwisho. Kwa hiyo ukishafika hizi zote zinatumia Tanzanian shillings, kwa hiyo hautaumiza tena kichwa, utachukua hizi zote utazipeleka mpaka mwisho. Kwa automatically itachukua ile formula itaweka katika field zote. Okay, so kuna hii column hapa ni ya kuruka. Tuna clear hizi content, una right click, unakuja na clear content, au unaweza kubonyeza kitufe cha delete katika kompyuta yako. Natumaini umepata kunufaika katika kipindi chetu cha leo, na kama hapo unavyoona tumekuja kumpata mfanyakazi bora ambaye amelipwa mshahara mkubwa kuliko wote katika mwezi wa Januari, ambaye ni huyu hapa mfanyakazi namba 13. Nadhani unakumbuka katika video yetu ya kwanza ambayo tuko katika wiki ya kwanza ya Januari, mfanyakazi aliyelipwa mshahara mkubwa malipo ya wiki alikopo ni huyu hapa ambaye alikuwa ni mfanyakazi namba 16. Kwa umekuja kuona kwamba mwisho wa mwezi ulipokuja kufika kuna watu ambao walipata zaidi ya yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi bora katika wiki ya kwanza. Tangulia. Ndugu mtazamaji, nashukuru umenufaika na hii darasa yetu. Labda tumalizie tu katika kuprint, kwa sababu hii kazi kama unavyoona ni kwamba unapoenda kuprint inaweza kukuchukua hadi peji 7, lakini tunaweza kuwa tunahitaji tuiprint kazi yote kwenye peji moja. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza kuja ukaviangalia ni katika hizi settings za kwenye printer. Kwenye page setup hapa unaweza kaondoa hii baada ya kuwa portrait orientation, ukiweka landscape to orientation tayari karatasi idadi zake zinakuwa zimepungua kwa kiwango fulani. Halafu ukija hapo kwenye no scaling ukaweka scale kwamba fit all columns on one page. Kwa ukiclick pale ina maana columns zako zote zitaletwa kwenye page moja. Kwa ni uamuzi wako kwa jinsi gani utakavyohitaji kuprint. Natumaini umenufaika kutokana na kipindi chetu. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel na pia kutufuata katika mtandao wetu ambao ni www.swahiliacademy.com ili uweze kujifunza zaidi. Asante sana na asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema.